Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Ndugu waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote mnaonisikiliza na kutazama, hapa tuko katika bandari ya Dar es Salaam, gati namba 0 au maarufu linalojulikana kama Roro gati. Na hapa tuliposimama ni tayari gati ni jipya na limeanza kutumika, na hii ni moja ya matunda ya serikali ya awamu ya tano katika kuboresha bandari yetu na bandari ya Dar es Salaam pamoja na bandari zote zingine za Tanzania. Tukianza na hapa, ni mradi ambao ni moja ya kati ya mradi mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam, na tunavyoona hili gati limeshakamilika, na kama mnavyoona hapo nyuma yangu, hiyo ni meli ya magari ambayo inajulikana kama kwa jina la Glovis Spirit, inashusha kwenye gati hili ambalo lina urefu wa mita 327, lakini hiyo meli inayoshusha hapo ina urefu wa mita 200 na inashusha magari takriban 1864 na ikiwa na package ndogo ndogo kama tano hivi. Na meli hii imetokea Japani, na baada ya meli hii itaingia meli nyingine tena ambayo iko nje inaitwa kama Turodi, na yenyewe na magari yasiyopungua 1564. Hiyo meli inatarajia kufika kesho, na itakapofika tu kesho itaingia direct, hakutakuwa hamna haja ya kusubiri. Na hii ni moja ya mafanikio ya serikali ya awamu ya tano iliyopata kupunguza msongamano wa meli za magari nje baada ya kukamilisha jengo gati hili la gati namba 0 la Roro. Kwa hiyo meli za magari zimekuwa zinaingia mara moja zinapofika, zinaingia bila kusubiri nje, na vile vile imeongeza ufanisi katika kuhudumia meli hizi za magari. Na ukiona kwa hapo mbele kuna mradi unaendelea, ni sehemu kwa ajili ya kuhifadhia magari. Kwa hiyo meli itakaposhusha kwenye hii gati imeungana moja kwa moja na eneo ya kuhifadhia magari inayojulikana kama stacking yard, ambayo itakuwa na uwezo wa kustack magari yasiyopungua 7,000 mpaka 7,500. Kwa kuanzia, mkandarasi ameshatupa eneo lenye ukubwa wa square mita 14,000 ambalo tunalitumia kwa ajili ya kuhifadhia magari. Kwa hiyo utaweza ukaona urefu ule umbali tulikuwa tunatumia zamani, gari likishuka hapa inabidi iende kwenye yadi ambazo ziko sehemu tofauti tofauti ndani ya bandari, lakini sasa hivi zitaenda hapa hapa jirani na gati la magari. Kwa hiyo maana yake nini? Itapunguza ule muda wa kuhudumia meli, lakini vile ufanisi utaongezeka kwenye kuhudumia meli za magari. Kwa hiyo napenda sana kuwajulisha Watanzania wawe na amani, bandari yetu ni iko salama, na sasa hivi kwenye upande wa magari tunahudumia magari kwa muda muafaka bila kuwa na accident zozote kwenye magari. Vile vile na uwizi, kama nilivyoeleza hapo awali, uwizi umekwisha kabisa kutokana na vyombo tulivyonavyo sasa hivi vya usalama. Tukianza tuna kamera zisizopungua karibu 420 humu ndani bandarini, lakini hata nje kule ya lango la kuingilia tunaziona meli zote kwa pamoja, na zote tunaangalia kama kuna kitendo chochote ambacho ni kinyume na taratibu za nchi zinachukuliwa hatua hapo hapo. Kwa hiyo hizi kamera zinatusaidia kuona sehemu ambapo magari yamepaki na kama kuna mtu yote anayetaka kuchomoa vitu ndani ya magari vinaonekana. Lakini vile vile tuna kwa katika kuboresha ulinzi wa bandari tuna vyombo vingine vya usalama ambavyo tunafanya navyo kazi kwa karibu kuhakikisha tunadhibiti na uwizi na udokozi wa hapa na pale, ikiwepo JWTZ, vile vile usalama wote wapo huku na vile vile jeshi la bandari wenyewe, askari wa bandari. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha tunadumisha ulinzi na kuwepo wa kutosha. Kwa hiyo kama mnavyoona meli inaendelea na upakuaji, imefika alfajiri ikaingia direct. Shift ya kwanza wameanza, sasa hivi wanaendelea shift ya kwanza inakaribia kuisha, itaendelea shift ya pili, ya tatu itakuwa imemaliza. Kwa hiyo mnamo shift ya tatu alfajiri kesho itaondoka na itaingia meli nyingine ambayo inatarajia kuingia hapo kesho tarehe 12 ambayo ni MV Turado, na yenyewe na magari kama nilivyosema 1560. Kwa hiyo kwa kifupi ndio mnaona operation zinavyoendelea hapo, na gati letu ndio hili ndio jipya tunaendelea kulitumia. Tumeanza kulitumia kuanzia mwezi wa Septemba katikati, na limeleta ufanisi sana katika kuhudumia meli za magari. Ukiangalia kwa mwaka unaoishia tumehudumia takriban magari 160,000 kwa mwaka, lakini sasa hivi tuna lengo kubwa la kuhudumia magari 170,000 hadi 180,000. Lakini hadi tunavyozungumzia hivi kota ya kwanza, robo ya mwaka ya kwanza ambayo imeishia mwezi Septemba, tumeshahudumia magari 45,000 ukilinganisha na lengo lililowekwa la magari 42,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwa uwepo wa hii Roro tayari imeshaanza kuongeza ufanisi wa bandari. Tumeshaweza kuvuka lengo kwa magari takriban 3,000.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri na tunaamini mpaka tutakapofika kwa mwendo huu tunaweza tukahudumia zaidi ya magari kwa mwaka huu wa fedha 19/20 yasiyopungua 180,000. Kwa hiyo hiyo ndio maboresho, na tunapenda sana kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya tano kwa kuridhia kupitisha upanuzi huu wa bandari, na tumeshaanza kuona matunda. Kwa kweli tunamshukuru sana kama management ya bandari, tunashukuru sana serikali yetu sikivu, serikali ya awamu ya tano, specifically kwa rais wetu mpendwa Rais John Pombe Magufuli. Hapa tuliposimama ni moja ya sehemu ya yadi ya kuhifadhia magari iliyokamilika ambayo ikiwa ni sehemu ya awamu ya kwanza ya huu mradi wetu wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Tumeona kunyuma yangu unavyoangalia unaona kuna meli kubwa pale inaendelea kushusha magari, na magari yanaposhushwa yanakuja moja kwa moja kwenye yadi hii ambayo ni karibu na meli ya magari inaposhusha. Na hapa tuliposimama ni sehemu tu ya yadi ambayo ni kama square mita 14,000 zilizokabidhiwa kwetu TPA na mkandarasi. Na eneo hili tumeshaanza kulitumia kama mnavyoona, na limekuwa msaada sana katika kuongeza operesheni zetu za bandari. Lakini vile vile mkandarasi anatakiwa atukabidhi square mita zisizopungua 72,000. Kwa hiyo amekabidhi sehemu tu ya eneo ambalo anatakiwa kusubmit. Na kama mnavyoona hivi, na ile eneo limechorwa kabisa jinsi ya kupaki magari kitaalam kabisa inavyotakiwa magari ya pakeji na waje, na capacity yake kwa sasa hivi inaweza kapaki paka magari 1300 mpaka 500 ni kwa hizi square mita 14,000 ambazo ziko tayari. Kwa hiyo mnaweza mkaona na magari yanapaki vizuri kwa usalama kama mnavyoona, na sehemu iliyokuwepo ukiangalia kutoka kwenye meli inaposhusha magari na hapa ni karibu. Kwa hiyo kwa vyovyote itaongeza ufanisi wa bandari yetu, kwa maana magari yatakuwa kwa muda mfupi tunaweza kuhudumia magari mengi kushusha kwenye meli, lakini vile vile kwa usalama zaidi, kwa sababu nafasi umbali unaotembea gari kutoka kwenye meli mpaka hapa ni mchache. Kwa hiyo usalama wa mizigo na utakuwa tayari. Eneo linavyoliona linaendelea kujengwa, limezungukwa na baadhi za taa za muda, lakini mradi utakapokamilika zitakuwa taa kubwa na vile vile zitaendelea kuwa usalama utakuwepo. Unavyoona kutakuwa na walinzi wote wanakuwepo, askari wa bandari, lakini watu vile vile usalama na vile vile jeshi la JWT. Kwa pamoja tunashirikiana wote kuhakikisha usalama unakuwepo wa kutosha bandarini. Kwa hiyo kwa kifupi, hapa mpo ni eneo la stacking yard kwa ajili ya magari, litatumika kupaki magari ya watu yanapotoka, na ile eneo yote linajumuisha magari ya nje yanayokwenda nje ya nchi, lakini na mengine yanayobakia hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama mnaweza mkajionea wenyewe, kwa tunashukuru sana. Hii imekuwa msaada kwetu kwa bandari, imetusaidia sana katika kupunguza msongamano wa meli nje, lakini vile vile kuongeza ufanisi wa bandari. Kwa hiyo kwa namna hii tunaamini kabisa tunaweza kwa kuhudumia nchi za SADC kwa kiwango cha hali ya juu, lakini vile vile kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo hii zote ni juhudi ya serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha inaboresha miundombinu ya bandari kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi, lakini vile vile na maisha mmoja mmoja ya kila Mtanzania. Kwa hiyo karibuni sana na mjionee. Itakapokamilika ni takribani magari 7200 mpaka 7500, na eneo lenyewe ni la ukubwa, litakuwa likamilika na ukubwa wa square mita 74,000. Kama unavyoona kuna magari yaliyoshuka kutoka kwenye bandari, yaliyoshuka kutoka kwenye meli, utaona yana stika nyingi zimepigwa stika green imeandikwa tiki. Maana ukiona okay hivyo kama hilo gari hapo, maana yake limekuja safi, limekaguliwa na limefika hapa liko salama bila tatizo lolote. Vifaa vyake vyote kwa maana ya redio, wheel spanner, jeki, tairi spare zote zipo intact. Hilo gari liko intact na halina shida. Na kama utaona kuna stika nyingine za red, maana yake limekuja hilo gari lina upungufu kutoka huko huko wakati wa kushuka kwenye meli. Kwa hiyo limekuja na tatizo kutoka huko huko. Kwa hiyo watu wetu, meli inapofika, wafanyakazi wetu wanaingia ndani, wanafanya kwanza ukaguzi wa pamoja na wenye meli kuhakikisha, kuangalia, je, hili gari limekuja lina tatizo gani? Kama lina tatizo lolote tayari tunaweka stika, utaona kuna stika ya X kwenye magari. Unaona stika ya X, maana yake hilo gari lina upungufu wa kutoka huko huko lilipotoka, kama ni Japani, kama ni Ulaya. Kwa hiyo stika inawekwa X, mnakubaliana linakuja mpaka huku. Lakini kama ukiona lina stika ya tiki, maana ya kijani, maana yake ujue hilo gari liko safi, limepokelewa likiwa vizuri na limeingia yadi likiwa salama. Kwa hiyo uharibifu wote utakaotokea baada ya hapo utakuwa labda ni uharibifu ndani ya bandari. Yeah. Au Ulaya huwa na hii kasoro tayari. Kwa hiyo maana unaona hii stika ya X. Lakini gari hili na stika hii ya tiki, hii maana yake hili gari liko intact. Tulivyolipokea kwenye meli, redio, tairi spare vyote viko intact na hili gari liko salama, halina kasoro yoyote.
Kwa hiyo mteja anaweza akaja kuchukua zile fomu za VDITT ambayo ni kwa ajili ya kuonyesha gari limekuja na kasoro gani, huwa mwisho wa siku inawekwa ndani ya gari ya draw. Kila gari ukipita kuna ile fomu. Kwa hiyo ukipita kwenye ile gari ukifungua kwenye ile draw utakuta kuna hii fomu. Kwa ile fomu itasaidia sana wateja wetu kuangalia na kugundua, je, hili gari lina upungufu gani au wakati linapokelewa katika bandari ya Dar es Salaam lilikuwa lina upungufu gani wa vifaa. Kwa hiyo tunasisitiza wateja wetu tena, tunaendelea kuwaomba wanapokabidhiwa gari na agent wahakikishe wamepewa hiyo fomu ya kuangalia, je, hili gari lilivyokuja lilikuwa na upungufu wa kitu gani, kama ni tire spare au kama kuna tatizo la betri au kuwaka, vyote vinaelezewa kwenye gari husika. Kila gari ambalo lina fomu kama hii ina upungufu, ndio maana tunasisitiza apate ile fomu. Akiangalia ile fomu itaonyesha huu upungufu umetokea wapi. Kama umetokea ndani ya bandari ya Dar es Salaam, kama hiki kitu umeibiwa kikiwa hapa, huwa mteja kuna process anafanya za kuandika barua kwa mkurugenzi wa bandari kuomba kufidiwa hivyo vitu vilivyoharibiwa. Na mkurugenzi wa bandari kwa kutumia idara ya kitengo cha magari watapitia hiyo malalamiko yake kuangalia, kujithibitisha, je, huu uharibifu ulitokea ndani ya bandari? Kama imetokea ndani ya bandari, bandari itamlipa yule mteja kulingana na kitu hiko kilichoharibika. Lakini kama uharibifu huo umetokea wakati kule kule gari linapopakizwa, basi mteja atashauriwa kuwasiliana na mtu huko alikonunua gari na aliyelipakia kwa ajili ya kuangalia jinsi gani atamfidia. Lakini napenda tena kuwajulisha Watanzania, magari yote yanayoshushwa hapa, mamlaka ya bandari imekatia bima ambayo inakava uharibifu wote utakaotokea ndani ya bandari, gari likiwa chini ya mikono ya bandari, kulipa hiyo gharama uharibifu uliotokea.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.